Yatima eneo la Kitengela kimetoa wito kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza maafisa waliosimamia masuala ya watoto katika eneo la Isinya kwa tuhuma za ufisadi, vitisho na ubaguzi na wasimamizi wa kituo cha Sprouting Children's Home Norkorkor wanadai kunyanyaswa na baadhi ya maafisa watoto kando na kuwanyima leseni licha ya kulipa na kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika bila shaka na sheria.
Watoto wetu tunawachukuanga na ile njia ambayo inafaa, kwa sababu watoto wetu wanatoka wengi wao wanatoka kwa street ambapo tunaleteangwa na organization ambayo iko registered, na wale wengine wanatoka katika family ambazo hakuna wazazi na wanakuja through chief na assistant chief, na tuko na hizo barua zote, tuko na hizo barua zote za placement. Hakuna mtoto mwenye ako hapa ambaye hatuna barua zake zote. Na kuhusu issue ya registration, sisi tulifuatilia registration na tukalipa pesa, na tuko na M-Pesa statement ambayo tulitumia moja kati ya hao children's officer ambaye anafanya kazi pale Isinya, na tuko na statement hiyo, na tumekuwa tukifuatilia tupate registration, na mpaka saa hii amekuwa tu akituhangaisha kutuambia tufunge children's home bila chochote kwa sababu anataka pesa, na tulilipa pesa ili tuweze kupewa registration, na mpaka saa hii hatujapewa registration since 2017. Ile kitu ingine, tuko na approval ya NEMA, tuko na barua ya NEMA mahali hapa, na tuko na approval ya department ya health department walikuja waka approve the facility na wakasema inastahili kuwa registered kama CCI, Charitable Children Institution. Watoto wangu ambao walichukuliwa mahali hapa wakapelekwa kwa hizo home zingine ambazo walipelekwa, wako katika hali mbaya sana na hawasomi, na ningependa tu pia stakeholders wanisaidie na wachunguze hii ofisi ambayo imenihangaisha kwa muda mrefu mpaka saa hii sijapata registration, na mimi nilikuwa nimefanya kila kitu kwa uwezo wangu ili niweze kusaidika, niweze kusaidia watoto. Ndoto yangu ni kusaidia watoto ambao wanahangaika katika street, na tayari tuko na watoto ambao ni 130 ambao tumewasaidia mahali hapa. So ninaomba tu serikali ya Kenya na wale ambao wanahusika waweze kunisaidia kwa hii jambo la dharura ili niweze kurudishiwa watoto wangu.
We, alongside other stakeholders, we went to a children's home that purportedly was holding children contrary to the standards and regulations that are in place.
Zaidi ya wakazi 2,000 wanaoishi karibu na taasisi